Kwa mimi niseme kwamba kuna hatua ambazo tulishazichukua sisi kama wizara kwa wasanii wawili ambaye msanii wa kwanza ni Pretty Kind ambaye anaitwa Susan Michael, ambaye pia yeye ni msanii wa mziki ambaye alichukuliwa hatua kutokana na kukiuka sheria pamoja na taratibu na kanuni ambazo zinamgaidi yeye kama msanii, na akawa amefungiwa miezi 6. Lakini kama ambavyo Mheshimiwa Waziri amezungumza kwamba dada yetu huyu ameonyesha kabisa kwamba amekiri makosa na ametambua kosa lake na amejutia kosa lake. Kwa hiyo mimi niseme kwamba Mheshimiwa Waziri umesema kwamba ameonyesha, lakini mimi naomba pia nichukue fursa hii niweze tu kukuhakikishia kwamba si kwamba ameonyesha tu. Susan Michael amekiri na ametambua kabisa kwamba kile ambacho alikifanya kilikuwa ni kosa kwa mujibu wa taratibu na sheria na kanuni ambazo zipo, kwa sababu hii ni wizara na ina vyombo ambavyo viko chini ya wizara, na hivyo vyombo kimsingi vinaendeshwa kwa kanuni na sheria ambazo zimetungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mimi nimhakikishie tu Mheshimiwa Waziri kwamba Pretty Kind au Susan Michael ametambua kosa lake, kwa sababu mtu unapoadhibiwa kwa kosa lolote lile, cha kwanza unapaswa utambue, kwa sababu ukishatambua kosa, sisi kama viongozi tunaamini kabisa kwamba ni njia mojawapo ambayo inaweza kukusaidia sasa kuangalia ni namna gani ambavyo unaweza kuweza kufanya marekebisho yale makosa ambayo ulikuwa umeshafanya awali. Na hapa nina barua ambayo moja, yani hapa ni moja tu ya sample ya barua ambazo amekuwa akiandika wizarani na kuelezea kabisa namna gani ambavyo amejutia makosa ambayo aliyafanya na namna gani ambavyo amejirekebisha na namna gani ambavyo sasa yeye kama msanii yuko tayari kabisa kuhakikisha kwamba anakuwa ni balozi wa maadili, balozi wa kufanya sanaa, lakini sanaa ambayo kimsingi inazingatia miiko, taratibu pamoja na sheria ambazo zimewekwa. Na ameenda mbele zaidi kwa sababu alipopewa hiyo adhabu kuna vitu ambavyo yeye kama msanii alikuwa hajavitimiza, na kimsingi vilikuwa ni takwa la kisheria kwamba unapokuwa msanii lazima usajiliwe, manake utambulike na BASATA. Kuna taratibu ambazo zipo, msanii yote anapaswa kwenda BASATA, anachukua fomu, anajaza ili aweze kutambulika kama yeye ni msanii halali. Kwa hiyo katika hicho kipindi cha miezi 6 ambayo alikuwa amepewa hiyo adhabu, amefuata yale yote ambayo tulimwambia na taratibu zote ambazo alipewa na wizara ameshazifanyia kazi, na hii ni kopi ya kuonyesha kabisa kwamba sasa hivi dada Susan au Pretty Kind ni msanii ambaye amesajiliwa na yuko tayari kabisa kufuata sheria na taratibu zote za BASATA. Kwa hiyo ana cheti pia hapa, naona ukurasa wa 3 kuna cheti chake, na hii naomba nionyeshe kama ni sample kwa wasanii wengine, kwa sababu imekuwa ni changamoto kubwa sana kwamba swala la kujisajili, wasanii wengi sana hawajasajiliwa, na ni kitu ambacho si kazi wala sio kitu ambacho kinakupotezea muda, ni kitu cha dakika 5 dakika 10, unaenda BASATA, wewe unakuwa ni msanii ambaye ni msanii ambaye ni halali. Kwa hiyo mimi nichukue pia fursa hii kuweza kuwaomba wasanii wengine waweze kuiga mfano huu, waende BASATA na wajisajili, kwa sababu pia inawarahisishia hata wanapokuwa na shida mbalimbali ambazo wanahitaji kuweza kusaidiwa na baraza pamoja na wizara, kwa sababu unatambulika rasmi, ni rahisi wewe kuweza kusaidiwa. Kwa hiyo niseme kwamba sisi kama baraza, lakini sisi kama wizara na kwa kushirikiana na Baraza la Sanaa Tanzania tumeridhia kabisa. Mimi pamoja na waziri tumeamua sasa kwamba dada Susan Michael au official Pretty Kind tunamfungulia ile adhabu ambayo tulimpa ya miezi 6 ambayo kimsingi ilibidi ishe tarehe 1 mwezi wa 7. Kwa hiyo kuanzia sasa yuko huru kuendelea na kazi zake zote za sanaa. Kwa hiyo tumekutana na Roma na tumemsikiliza, na kimsingi ameonyesha kabisa kwamba amejutia kosa lake na amekiri makosa yote ambayo kimsingi ndio aliyosababisha kwamba akafungiwa miezi 6. Kosa la kwanza lilikuwa ni kufanya marekebisho ya ule wimbo ambao alikubaliana kabisa na BASATA na akakubali kwamba ataufanyia marekebisho, lakini hakuweza kufanyia marekebisho kwa kipindi ambacho ilitakiwa aufanyie huo wimbo marekebisho. Lakini la pili ni alishindwa kufika kwenye kikao ambacho kiliitwa na naibu waziri kwa maana wizara kwa kupitia BASATA, na amekiri kwamba anaomba msamaha kwa makosa yote hayo mawili ambayo ameyafanya.
Lakini sisi kama viongozi tukakaa chini tukaangalia namna gani ambavyo tunaweza kumsaidia, kwa sababu ni msanii na ni msanii ambaye ameonyesha kabisa kwamba makosa ambayo aliyafanya ameshayafahamu, lakini amejutia lile kosa ambalo alilifanya. Kwa hiyo sisi kama wizara pamoja na Baraza la Sanaa tukawa tumefikia maamuzi ya kwamba kwa sababu Roma amekuja kwetu na tayari alishaandika barua za kuomba msamaha na kukiri kosa, na barua yake nadhani nayo hapa kwenye simu. Aliandika barua ya kuomba msamaha na kukiri makosa yote ambayo amefanya, lakini la pili akiomba aweze kupunguziwa adhabu, kwa maana ya adhabu ile ya miezi 6 ambayo tulikuwa tumempa. Kwa hiyo sisi kama wizara tumekubaliana kwamba ombi lake tumelipokea. Na naomba hapo waandishi wa habari muweze kutuelewa vizuri kwamba ombi la Roma tumelipokea, lakini kwa sababu katika hicho kipindi kuna vitu ambavyo alipaswa kuvirekebisha lakini hajavirekebisha mpaka sasa. Cha kwanza ambacho tumemwambia ni kwamba Roma mpaka dakika hii hajasajiliwa. Kwa hiyo kimsingi yeye hatambuliki katika Baraza la Sanaa. La pili ambalo aliambiwa kwamba tuitegemea kwamba huo wimbo mpaka sasa hivi kwamba anadai kwamba ameshaurekebisha, tulijua kabisa kwamba atakuwa ameshaupeleka kwa sababu yeye sio mhakiki wa kazi za sanaa. Mhakiki wa kazi za sanaa ni BASATA. Kwa hiyo alipaswa kwamba wimbo kama ameshaufanyia marekebisho auchukue wimbo aupeleke BASATA ili BASATA wa uhakiki na wajiridhishe kama kweli wimbo huu unafaa kuweza kupiga. Na ni kitu ambacho mimi nasema Mheshimiwa Waziri, nimefurahishwa sana kwa sababu tuna baadhi ya wasanii ambao wameonyesha kabisa kwamba wameanza kuelewa somo kwa sasa hivi. Nitamtolea mfano msanii mmoja tu, Nei, ambaye ni hivi majuzi anakaribia kutoa wimbo wake, amewasiliana na vyombo vihusika, amepeleka pale script zake zimepitiwa, zimeonekana hazina shida. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi, hizi ni taratibu ambazo zipo na tunategemea kabisa kwamba kama wasanii wanapaswa kuzifata bila kuzipuuza. Kwa hiyo niseme kwa sababu Roma alikuwa bado hajatekeleza ili takwa ambalo kimsingi nalo lipo kwa mujibu wa kisheria. Kwa hiyo maamuzi ambayo sisi kama wizara pamoja na baraza tulikuwa tumeafikia ni kwamba tumepokea ombi lake, lakini tumempa sasa muda aende akayarekebishe hayo masuala mawili ambayo bado alikuwa hajarekebisha, na atakapokuwa tayari ameshayarekebisha atarudi kwetu, ndipo tutakapokuwa na neno la kuweza kuzungumza. Sasa hapo kwenye muda hatujampangia kwamba ni muda gani.
Roma amekuwa very categorical kwamba sitaki tena wimbo. Sasa mimi nadhani hatuna sababu mimi na wewe tumsamehe Roma, lakini kwa sababu kumebakia kipengele kimoja tu cha usajili na BASATA, basi sisi tuseme siku ambayo anakabidhiwa hati ya usajili na BASATA ndio siku ambapo adhabu yake itakwisha. Sasa ni yeye mwenyewe kama atafanya leo usiku, kesho, baada ya Pasaka, mwezi wa 8, wakati wa Christmas au mwaka kesho, ni yeye. Kaona wewe.
Mimi naitwa Susan Michael, jina langu maarufu naitwa Pretty Kind. Naomba nichukue nafasi hii kwanza kuweza kumshukuru naibu waziri kwa sababu kwa upande wangu mimi nashukuru na sababu zangu za msingi ambazo kama mbili au tatu. Mimi ni msanii ambaye ni chipukizi, msanii wa Bongo Flava, pia ni msanii wa Bongo Movie. Nilikuwa naenda tofauti na kinyume na maadili kwa sababu nilikuwa sijajua taratibu zima la BASATA, kanuni zake na sheria zake. Lakini naibu waziri kwa ile adhabu nilopatiwa miezi 6, nimeweza kufuatilia vizuri na kuweza kujua kwamba naweza nikafanya sanaa kwa kanuni zipi na sheria zipi. Naweza kufikia sehemu ambayo nataka kuifikia. Kwa sababu sanaa ni kazi, ni ajira ambayo naitegemea iweze kujikimu pia na kuweza kuendesha maisha yangu na familia yangu pia. So namshukuru sana sana, ameweza kuniweka kwenye mstari ambao ni mstari ambao ulionyoka, ni mzuri. Kwa hiyo ina maana sasa hivi naenda kufanya mambo ambayo ni mazuri. Na nitasimamia sanaa yangu ili nisiweze kuharibu, niweze kufika mbali zaidi.
Na tuko hapa kama viongozi wa awali, Mheshimiwa Waziri wetu pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri walivyoanza kuongea, ndio kubwa ambalo limetukutanisha hapa. Kwa ufupi tu ni kwamba mnamo mwishoni mwa mwaka jana, kama mfanyabiashara, kama msanii, tulipeleka sokoni moja ya bidhaa zetu.
Hiyo ambayo imetukutanisha hapa hivi. Lakini baada ya ile bidhaa kufika kwa walaji sokoni, mamlaka ambazo zinasimamia ile bidhaa zikaona kama ile bidhaa ina ukakasi, naweza nikatumia lugha hiyo. So baada ya hapo, kwa sababu ni mamlaka ambazo zinasimamia hiyo kazi, ikabidi ituite tukutane nayo na tuweze kuongea nao, ndio hicho tulichoweza kukijadili. Mwafaka na mrejesho wa yote, mimi kama Roma au kama mtu ambaye nilitoa bidhaa, kuna maamuzi ambayo tumefikia baada ya maongezi yote. Maamuzi hayo tuliofikia ni kwamba tumeamua kwamba ile bidhaa, kwa sababu tumeona ina ukakasi, na mimi nasema kama yule mwenye bidhaa, vyombo ama mamlaka ama taasisi ambazo zinasimamia hizi bidhaa kuingia sokoni ziweze kuiondoa hiyo bidhaa sokoni mara moja. Mimi ndo mwenye bidhaa na mimi ndo natamka kwamba hiyo bidhaa iliyoingia sokoni iweze kuondolewa mara moja na hivyo vyombo, nikimaanisha media house ambazo zinacheza wimbo ambao umetukutanisha hapa Roma, waache kucheza mara moja, nikizungumza na audio pamoja na video.